BHACHU TV Online, bila kusahau ni mimi mwenyewe Q the Don mnyirambaBISHOO. Ni siku nyingine tena tumetembelewa na mgeni hapa, atajitambulisha kwa majina, anaitwa nani, lakini pia anajishughulisha na kitu gani. Lakini mimi naona anafanya mziki. Bwana, karibu sana, jitambulishe kwa majina.
Asante, naitwa BEN BOY, natokea Shinyanga.
BEN BOY, unatokea Shinyanga. Mbona umeongea kama vile kama mtu wa Bukoba hivi? Natokea Shinyanga. Au una uhusiano na Bukoba? Unajua wazazi hawaeleweki. Kuna mahusiano yoyote kati ya Bukoba na Shinyanga?
Hapana,
Wewe ni msanii wa nyimbo ya Bongo Flava au nyimbo za asili au nyimbo za aina gani?
Bongo Flava.
Ni ngoma gani ambayo tayari umeshazirekodi? Ni ngoma gani ambayo unaielewa zaidi?
Naielewa hii, tuendelee.
Kwa nini tuendelee? Unajua nyinyi wasanii mna tabia moja, unajua unaweza ukakaa unachora ngoma ukiwa na feeling fulani, either umeachwa au kuna demu unamuelewa. Kwa nini uliamua kuandika tuendelee?
Niliamua tu kuandika, lakini nikawa naelewa tu kwamba eti nitaingia, ipo siku tu nitaingia kwenye mahusiano, nikaiandika.
Unataka kuniambia wewe hujawahi kuingia kwenye mahusiano mpaka sasa hivi?
Se,
Mbona ngoma ya tuendelee umeimba kwa hisia sana, alafu sasa hizi unanipanga kwamba haujawahi kujihusisha na mahusiano yoyote. Kwani demu wako wa kwanza ulimpata ukiwa na umri gani?
bado mimi sijapata demu.
Bado hujapata demu na wala haujawahi kufanya jambo lolote lile na demu.
Bado.
Usidanganye, unajua mnyamwezi nini, umesuka fresh nini, alafu umeachia chest. Unajua watu wazuri wanakuangalia au unajidefense mzee, kwa sababu muda sio mrefu simu zitaanza kuita. Unajua ni star size eh? Simu zitaanza kuita nini nini, au unajidefense kwa mashabiki.
Hapana.
Okay, vizuri sana. Unaweza ukaniambia una elimu ya kiwango gani?
Nimeishia tu darasa la tatu, la nne.
Ni kitu gani sasa kilikufanya ukaishia darasa la 4, isiwe darasa la 7, isiwe form 4, form 6 mpaka chuo?
Nilipita tu na maisha hapo katikati, baba yangu alifariki. Halafu mimi nikawa sina madaftari hivyo, nguo za kwenda kufanya nani shule sina, afu nikaamua tu nipotezee niache.
Sidhani kama inaweza ikawa sababu yenye mashiko sana, kwa sababu unajua tulikuwa kwenye mfumo wa elimu bure. Sidhani kama ungeweza kusoma, au labda ulikuwa mjanja mjanja mtundu mtundu sana, kwa sababu unajua kuna mawili, kuna mtu kuweza kutokuendelea, yani kuna mtu anaweza asiendelee na masomo kwa sababu ya yeye mwenyewe, labda unaweza kuwa unawasingizia wazazi kwamba labda hali ilikuwa ngumu kimaisha, lakini kumbe pengine walikuwa wanaweza kabisa kukidhi mahitaji yako wewe ya shule na kukusomesha, kukusimamia kwenye elimu yako vizuri, lakini wewe ndio ukawa kiruka njia. Nyinyi ndio waga mnajificha mapolini, muda wa kwenda shule mnajificha mapolini, au ndio ulikuwa vile?
Hapana, mimi sikuwa hivyo.
Aliyekushawishi uingie kwenye ngoma ni nani?
Nilijishawishi mimi mwenyewe kuingia kwenye ngoma.
Toka ulivyoamua uingie kwenye muziki, kuna changamoto yoyote ile ambayo uliipata aidha kwa ndugu kwamba unafanya mambo ya kiuniuni bana, au labda kwa washikaji wa karibu,
Hayo mambo yapo. Maana hata kama mwanzo pale nilipoanza walikuwa wananicheka sana, eti sitoweza. Lakini nimefanya tu juhudi za kusema kwamba nifanye, nisiangalie mwingine, maana ukiangalia mwingine huwezi ukafanya. Wapo ambao wananivunja moyo, unaweza kukuta kuna jamaa anakuambia achana na muziki vipi, lakini nikawa tu naona tu niache, lakini ni kazi. Mama alijaribu kuniambia eti niache muziki, lakini mimi kichwa changu kikawa kinakataa. Kaka kaniambia hivyo hivyo, afu nikaona tu niendeleze, maana unaweza kuwa umeacha kumbe ndo njia
au ndo maana ya ngoma tuendelee nini? Ndo maana ya ngoma tuendelee?
ya.
Sasa we ni muongo. Tuendelee namzungumzia mtoto fulani amazing sana, mkali mno. Inahusiana vipi sasa na tuendelee kwenye game la muziki?
Unaweza kusema kwamba eti inahusiana, sawa, mahusiano yamo humo, lakini
Kwani mwanangu demu wako anatoka mkoa gani? Mwanza au Shinyanga huko?
bado mimi sijapata, nimeshakwambia.
Sasa nini concept ya ngoma tuendelee?
Hii tuendelee tu, niliandika, maana
Ukiwa kwenye hisia gani?
ipo siku tu nitaingia kwenye mahusiano, lakini
Au labda kuna mshikaji wako alikuja kukupa story, mimi kwa demu wangu nini, alikuwa ananipenda, mwisho wa siku tu akakatisha mapenzi yangu, akakatisha penzi langu kwake. Hebu bwana, naomba uniandikie wimbo, kwa kuwa wewe ni msanii unaimba, hebu niandikie ngoma. Ukaamua ukae ukaichora, au tu ni mawazo yalikujia ukiwa kwenye feeling zako ukasema ngoja niandike ngoma alafu niipe jina tuendelee?
Ni mimi tu niliyeamua.
Labda kabla tujaenda mbali zaidi na mtazamaji anayekufuatilia sasa hivi hapa kupitia BHACHU TV Online, lakini kipindi ni kwa nini? Ni msanii gani ambaye alikumotivate wewe ukaingia kwenye sanaa ya uimbaji? Yaani ni msanii gani ambaye unamkubali?
Namkubali Diamond yuko vizuri.
Diamond Platnumz. Yep, okay, vizuri sana. Vizuri sana. Bwana ndugu mtazamaji wa BHACHU TV, anajikuta mpaka anachapia kidogo kwa sababu mzuka wake ukipanda anapokuwa na wasanii kama hawa, unakuwaga mzuka wa geji hali ya juu sana. Bwana, producer, hebu nigusie kwanza ngoma.
Wavoko, me love the way you make it sound, you know.
Na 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 na. Yeah, yeah. Yo BEN BOY. Baby umejikalia kwa mabaya yaliyotokea, na tena ukanisame kwa yale nilopitia. Nilikunyanyasa sana, moyo wangu kausamehe. Kwa vitendo nilivyopitia.
Bwana, basi ngoma inaitwa Tuendelee. Ni ngoma fulani nzuri sana ambayo imechorwa na kijana wetu mzuri kabisa hapa. Bwana, mimi nadhani vipaji kanda ya ziwa vipo. Nadhani ndugu mtazamaji wa BHACHU TV Online umesikia ngoma ya kijana wetu hapa, bado underground. Nadhani support yako ndo jambo la msingi zaidi kuweza kufikisha mziki wake kwenye level fulani ya kimataifa zaidi. Unajua vijana kama hawa ma underground wako wanahitaji support sana kutoka kwenu. Na unapozungumzia kanda ya ziwa, hawa ndo underground ambao wanaokimbiza mwenge barabara vizuri kabisa. Labda kuna meneja yeyote ambao umeshawahi kumpata kwenye hii game ya muziki?
Bado.
Sasa unamwambia nini mtazamaji ambaye anakufuatilia sasa hivi, yule ambaye huenda labda amependezwa na ngoma ambazo unazifanya? Nakupa kama sekunde kadhaa za kuweza kuongea sasa na watazamaji ambao wanakufuatilia hapa BHACHU TV kupitia kipindi cha Kwa Nini. Hebu zungumza nao kidogo.
Aisee, ambao mnanitazama, naomba kama kuna management yoyote ya kuja kunimanage, mimi nipo.
Masharti yako wewe ili meneja ajue kabisa kwamba bwana bwana huyu msanii wangu mimi kuna vitu fulani havitaki, kuna vitu fulani navitaka.
Yeye akipatikana tu atakuja tuyaongee. Siongee mengi. Atakaye kuja tu ni mimi.
Sasa ili mtazamaji ambaye anakufuatilia sasa hivi ili aweze kuzisikiliza ngoma zako, aweze kuzipata kazi zako, labda aende kwenye mitandao ya kijamii kama ipi labda, na andikeje?
Anaandika BEN BOY, YouTube zipo.
Kwa nini YouTube tu, sio Twitter, sio Instagram, sehemu zingine?
Bado sijaweka lakini nitaweka pote.
Kwa nini hujaweka? Kwa hiyo sasa nilichokuja kukigundua, wewe bado unahitaji management ambayo itakayokusimamia kuweza kupush mziki wako ambao unaofanya. Kwa sababu wewe mwenyewe tu saizi umeishia YouTube. Au YouTube kuna mtu alikuwekea?
Hapana, naweka mimi mwenyewe.
Unaishi Mwanza au unaishi mkoa gani?
Naishi Shinyanga.
Unaishi Shinyanga.
Ndio.
Okay, vizuri sana. Kwanza nikupe pongezi na hongera kubwa sana kwa sababu mpaka umeamua kuja jiji la Mwanza kuweza kutafuta watu kama sisi ambao tunaweza tukapiga story tukashare na wewe, alafu mwisho wa siku ukaweza kufikisha ukaweza kutimiza ndoto na malengo ya kwenye mziki ambao umejiwekea. Nakupa kama sekunde kadhaa kuweza kuzungumza na mtazamaji ambaye anakufuatilia sasa hivi kupitia kipindi cha Kwa Nini hapa BHACHU TV. Unaweza ukapiga story kama sekunde kadhaa hivi, muombe huenda anayekutizama saizi akawa meneja, ameupenda mziki wako, ameufurahia mziki wako. Sasa anataka aweke mtonyo kwenye kipaji chako. Hebu piga naye story hapo.
Ewana, kama yupo meneja wa kuja kunimanage aje. Mimi nitamfanyia kitu kizuri na tena atafurahi. Nyimbo zangu ziko vizuri na nyimbo nyingi ambazo sijatoa, nimeandika tu. Atakayependa kuja kunimanage aje. Na hapo inakuwa vizuri tu akija kunimanage na nimanage, alafu tunaendeleza na mambo.
Bana ndugu mtazamaji wa BHACHU TV Online, sambamba kabisa na Q the Don Mnyiramba Bisho kutoka Rock City Mwanza, lakini ni mtoto wa Kinyiramba Sekenke, nadhani unapafahamu vizuri. Tuko na wasanii wetu underground, the sometimes unaweza kumuuliza swali akahama kidogo nje ya mada kwa sababu bado ni wageni kwenye game la mziki, lakini tuwapokee hivyo hivyo. Lakini pia mimi nadhani tuendelee kuwasupport kwa sababu bado wana uhitaji wa kuweza kuelewa zaidi. Wasanii kama hawa wanakuwa wanafanya vizuri sana, isipokuwa tu wanakuwa wanakosa support. Na support ni nani? Support ni wewe mwenyewe hapa ambaye unafuatilia kupitia kipindi cha Kwa Nini BHACHU TV Online. E bana, much respect sana kwako, lakini pia bila kumsahau Rega the One, lakini pia na yeye ni Mnyiramba Bisho, kwa sababu Mnyiramba Bisho Rock City Mwanza tuko wawili tu. Asante sana, endelea kufuatilia kipindi cha Kwa Nini kupitia hapa hapa BHACHU TV Online. Oyo, Rob the One.